Wenyeji wa kijiji cha Kamusinga huko Bungoma wanaendelea kutafakari mauaji ya jamaa anayedaiwa kuuawa na familia yake kufuatia mzozo wa ardhi.
Wakazi hao wameamua kuchukua sheria mikononi mwao na kuteketeza nyumba ya familia hiyo.
Pafukapo moshi hapakosi moto. Haya ndiyo mabaki ya nyumba ya familia ya Joseph Mumelo anayedaiwa kuuawa na jamaa zake. Joseph mwenye umri wa miaka 40 anadaiwa kukatwa kwa shoka na jamaa zake wanne baada ya kuzozania ardhi ya familia hiyo kwa muda mrefu. Jamaa na majirani wanasema mzozo wa ardhi kati ya wanafamilia umekuwa ukitokota kwa muda mrefu sasa.
Tunalaani hiyo kitendo, na sana sana nahimiza wamama ambao mmebeba watoto wenu miezi 9, msiwe kwa uuaji wa watoto wenu.
Kazi hizi kama watu wa ukoo tunashuhudianga tu, lakini huwa wanakuwa na mzozo mara huku na huku, lakini siku ya leo ndio tumekuja kushuhudia kwamba kweli tumempata amekufa.
Tumekuwa na kesi ambapo juzi walikuwa wamemwibia huyu kijana vitu zake na zikapatikana kwa nyumba ya baba mzazi, tukaenda mpaka kwa polisi tukasuluhisha. Baada ya kusuluhisha, ikawa ya kwamba wamekuwa na hali ya kufarakana kila wakati, mzazi na watoto. Hata mimi kama mmoja wa wawakilishi wa ukoo tulikuwa tumekubaliana na huyu kijana ya kwamba anatakikana auze hata kama ni ploti moja, aame hapa ili labda aenda atafute mahali ambapo kunaweza kuwa na utulivu.
Kati ya washukiwa waliotiwa mbaroni kwa mauaji hayo ni mamake marehemu Florence Wakanyaka, Dennis Wakanya, dadake Eunice Nalika na mjomba Leonard Wekesa. Wote wanne wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kimilili, huku mwili wa marehemu unahifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Dreamland. Polisi wanasema washukiwa watafikishwa kotini punde baada ya uchunguzi kukamilika. Doreen Majala, NTV.